Tumefurahi sana kutembelewa na hawa wageni wa Patel Family. Ni marafiki wetu sana, wanaenzi watoto, wanapenda hii community na wametusaidia sana. Haswa ukiangalia pale nyuma kuna madarasa walitujengea na ni madarasa ambayo huwezi ipata katika hii area. Tunafurahi sana, watoto wako comfortable na pia wamekuwa wakitushikilia na mambo mengi sana. Wamekuwa mpaka wanachukua watoto wenye ni vulnerable, wanasponsor, wanawapeleka katika shule mbalimbali, wanawalipia from form 1 to form 4. Kwa hivyo kuja kwao hapa leo hatuchukulii kama ni jambo rahisi, ni jambo ambalo linaguza nyoyo zetu sana na hata za watoto. Na ukitazama pia watoto wamefurahi sana. Kila mara wakifika hapa tunashukuru sana sana sana. Wametushikilia na wamekuwa majirani wazuri. Kila saa tukiwa na changamoto, tukiongea nao, wao huwa wanatusaidia. Na tungetaka pia kuwaomba waendelee kuwa na hiyo roho ya ukarimu, kwa sababu ni watu wakarimu sana sana.
Kwa majina naitwa Ruth Kairo. Mimi ni mwalimu wa Solai Nyakinyua. Mimi ni senior teacher wa hii shule. Kwanza ni kuwashukuru Patel Family kwa sababu kwa hakika wameonyesha upendo mkuu, wametusaidia na hata wakati huu ambao walipatwa na msiba tuliomboleza na hawa na tunawaombea heri, Mungu awashikilie. Jambo moja ambalo ningetaka kusema ni ya kwamba hii shule tuko na changamoto ya madarasa. Hata kama wametujengea madarasa manne na wamekuwa wakitutembelea, wanapea watoto vitabu, chakula, kuna wakati hata walitupea feeding program. Kwa hivyo tungewaomba hivi, hawa watoto wakipata feeding program, matokeo yao yatakuwa mazuri, kwa sababu mtoto mwenye njaa hawezi kuperform.
Program ilitengenezwa na huyu na hatungeweza kuitupilia mbali, na hiyo program itaendelea throughout mpaka hata mwisho ya dunia. Nikifikiria tutakuwa tunaendelea na program hiyo na misaada mingine pia kufuatilia, kwa sababu hata msaada wa kusponsor watoto wale wamefanya vizuri mashule zile zingine tunachukua wanafunzi wengi sana. Yenu hatujajua vile performance inaenda, lakini tutakuja, nitakuwa nikifuatilia ili tujue vile tunavyoinua vijana hawa. Itakuwa ni vizuri wanafunzi, na wewe pia usifunie kichwa, utakuwa sponsored na hujafikisha marks ambayo inahitajika. Kwa hivyo ningewaomba kutoka leo, kila mtu afute socks ikuwe juu, apate marks mzuri, alafu mengine tutajua wakati matokeo yatakuwa yametoka. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu tukitoka hapa tutaenda secondary. Ni kuwapongeza na kuwahimiza msome kwa bidii, na yangu yatakuwa yamefikia hapo. Ninawashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.